Kwa habari za uhakika, kijamii, michezo, burudani na mikasa mbalimbali, tembelea chaneli yetu ya GIDA Online TV. Uwe wa kwanza kusoma. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Ndugu makamanda, wahitimu na wageni waalikwa, sambamba na kutekeleza miradi ya ujenzi ya miundombinu na ununuzi wa vitendea kazi, serikali yenu imeendelea kutekeleza mikakati mahususi ya kuendeleza rasilimali watu. Swala la upatikanaji wa ajira ni moja kati ya vipaumbele vya serikali ya awamu ya sita, na sote tu mashuhuda katika serikali yetu. Mwaka wa fedha 2021/22 ilitoa ajira 1241 kwa jeshi letu la magereza, na katika mwaka wa fedha 22/23 imetoa nafasi 734. Hawa ni wale walioko mafunzoni sasa. Aidha katika mwaka wa fedha wa 23/24 serikali inakusudia kutoa vibali vya ajira vya watumishi 500 ili kupunguza changamoto ya upungufu wa watumishi, na hili limeelezwa na Mheshimiwa Waziri hapa. Lakini vile vile ili kuzidi kuongeza ufanisi katika jeshi letu la magereza, jumla ya askari 8337 na maafisa 3540 wamepandishwa vyeo, na leo hii tunashuhudia maafisa 607 waliohitimu kupitia mpango wa mafunzo waliotekelezwa na lengo la kuwajengea uwezo wakipanda vyeo, na tayari walishapanda vyeo pale, na mimi nimeweza kuvesha wachache kwa niaba ya wote. Jipigieni makofi wote.
Kwa habari za uhakika, kijamii, michezo, burudani na mikasa mbalimbali, tembelea chaneli yetu ya GIDA Online TV. Uwe wa kwanza kusoma. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.